Maandalizi ya shughuli ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa Kamukunji hapo kesho yameshakamilika. Hii ni baada ya kampeni kukamilika hiyo jana, vituo 23 vikiandaliwa kwa shughuli hiyo itakayoanza saa 12 alfajiri. Idadi ya wapiga kura ikiwa ni 128,526. Kituo kikuu cha kujumlisha hesabu zote za kura ni hapa Shauri Moyo. Wagombeaji watano wakijibwaga uwanjani kuomba kura ili kujaza pengo lililoachwa na Simon Mbugua aliyebanduliwa kwenye kiti hicho kufuatia agizo la mahakama. Vigogo wakuu wa vyama vinavyotajika humo nchini waliendeleza kampeni zilizoonyesha Kamukunji kama eneo linalodhihirisha ushindani mkuu wa kitaifa. Wanasiasa waliokwisha tangaza azma ya kugombea urais mwakani wamezitumia kampeni hizo kudhihirisha sura zao zingalipo kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua akimpigia debe Brian Weke kugombea kiti hicho. Kikosi cha wana PNU kikiongozwa na Waziri Uhuru Kenyatta kikiwekeza kwenye kampeni za kumtafutia ushindi Yusuf Hassan Abdi. Waziri Mkuu Raila Odinga akiongoza kampeni za chama cha ODM kwa mgombeaji Ibrahim Ahmed maarufu kama Johnny. Eneo la Kamukunji lina historia maarufu ya chimbuko la demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya. Mtaa wa Eastleigh ambao uko ndani ya Kamukunji una barabara duni zaidi mjini Nairobi. Ni ubovu huo wa miundo msingi hapa na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana unaowapa wapiga kura msukumo wa kumtafuta kiongozi atakayetimiza ahadi zake na kuboresha hali ya maisha ya wenyeji hawa. Ni uchaguzi ambao unatazamwa kwa karibu sana na wachanganuzi wa kisiasa wakati huu ambapo vyama vya PNU na ODM vinaonekana kung'ang'ania ubingwa wa ushawishi katika jiji la Nairobi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.